Nani ambaye ameniambia kwamba mnakuja huku? Eh? Hakuna, no, Martin. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba anakuja.
Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuelezea kiundani kuhusiana na issue nzima ya video ambayo inasivi inasambaa sana kwenye mitandao inayomuonesha Wema Sepetu akiwafukuza Lulu pamoja na Irene Uwoya kutoka nyumbani kwake. Anadai hamkuni taarifu na sikuwa na taarifa na ujio wenu, so tokeni hapa. Kiukweli kila mmoja ameonekana anazungumza lake, lakini Mange Kimambi yeye amekuja naye pia akaelezea kuhusiana na hilo tukio. By the way, kwa upande wangu mimi nilikuelezea kwamba bwana inawezekana Wema Sepetu kamfukuza Lulu kutokana na interview ambayo alifanya na Mama Kanumba, na Wema Sepetu akawa amemuuliza Mama Kanumba kwamba ilikuwaje kuhusiana na kifo cha marehemu Kanumba, na Mama Kanumba pia akawa amejaribu pale kuelezea. So katika maelezo yake akamweka pia na Lulu kwamba ndo aliyehusika. So Lulu aliweza kumind sana kwamba Wema Sepetu ni kama vile anakumbushia vitu ambavyo vilishapita, lakini yeye amevileta tena mitandaoni na nini na vitu kama vile. So akamwanifollow pale na Lulu akawa amesema kwamba alikuazika sana, akaanza pale kutoatoa vidongo vidongo, si unajua vile wadada wanachukia sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tokea pale manake hakuna ushikaji ambao upo kati ya Lulu pamoja na Wema Sepetu. Kwa Irene Uwoya ni kwamba tunakumbuka ile issue ya Aristote, mambo ya range sijui nini. Watu wakasema kwamba Irene Uwoya ndo anamtuma Aristote akamchafue Wema Sepetu kwenye media. Hayo yalikuwa ni maneno ya watu, lakini kumbe hata Wema Sepetu pia aliona ndo hivyo hivyo kwamba huenda Uwoya akawa anamtuma Aristote kumchafua. So mpaka leo Wema pamoja na Uwoya kidogo kinyongo kipo, ndo maana akaamua kuwa timu ya pote. Kwa maana yake sasa kulikuwepo pale na Kajala, kulikuwepo na Opa, kulikuwepo na Aunty Ezekiel, kulikuwa na Martin Kadinda, kulikuwepo na watu wengine pia mastaa wameenda pale kusuruhisha kwamba bwana wasiwe hivyo, hawataki kukaa hivyo kwa sababu wote wako kwenye industry moja, lakini Wema akagoma. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti na kusema kumekucha, kumekucha jamani. Elizabeth Michael na Irene Uwoya wamepelekwa kwa Wema Sepetu kuyamaliza. Anasema lakini kilichotokea ni kwamba Wema akawatimulia mbali. Anasema kwamba mnakumbuka ile interview ya Wema pamoja na Mama Kanumba. Anasema Andunje sindo alijinunisha akamwanifollow hadi last born wa taifa, na Irene Uwoya nadhani kuhusu range. Anasema sasa leo wamekutanishwa wayamalize, lakini last born kagoma, lakini last born kagoma, kwamba Wema Sepetu amekataa katu katu. Kwa sababu kwamba ila jamani, mimi Wema naona kama ni kichefuchefu, kwa nini asiwasamee wenzake? Kwa sababu kwamba sasa Ndunje si amejizalilisha. Juzi Insta story amebadilika, kumbe bado anavaa eti vichu vichu vitu. Anasema kwamba kubadilisha design kutoka kwenye kanga kuwa carton. Anasema hebu atuache, alafu anajikuta ndo kana hasira eti kanajisahau kwamba kanajisahau sana haka. Anasema kwamba waliopo hapo wote wamemzidi umri, lakini eti chenyewe kinajichetua, kinachefua sana yani. Jamani, kwamba huyu hapa ameweza kusema kwamba mvao ambao ameuvaa Elizabeth Michael na ukilinganisha na kile ambacho aliweza kukisema Mange Kimambi kwamba bwana Elizabeth Michael ni wa kuvaa vipensi vipensi na nini, lakini kwenye Insta story Elizabeth Michael aliweza kukataa kwamba bwana amebadilika kutoka kwenye kuvaa hivyo vikaptula mpaka kwenye kuvaa kanga na kujistiri kama mke wa mtu. Sasa huyu hapa anashangaa kumuona Elizabeth Michael bado amevaa hicho kikaptula. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema amechoka kuonewa kila siku yeye. Ukiona Wema amereact hivyo basi ujue akashachoka, wamuache mdada wa watu.
Kwamba bwana Wema Sepetu kashachoka. Kwa sababu kwamba anti naye kitambi hicho, alafu mbona Wolper ni mnafiki hivyo, yeye ndo anachochea kina Uwoya waondoke kweli. Uwoya pamoja na Wolper ni mtu na rafiki yake, kwa maana yake hawezi kukubali kumuona Irene Uwoya ananyanyasika sehemu alafu Wolper kakaa kimya. Na Uwoya ndo Irene Uwoya ndo alimtoa Wolper, au sio? Kwa sababu ilikuwa ni movie ambayo wanataka kuigiza na nini, ikabidi yani kwenye ile movie ikataka kwamba awepo mtu ambaye anafanana na Irene Uwoya. Sasa kulikuwepo na rafiki wa Irene Uwoya akasema mimi namjua yupo rafiki yangu nini nini, ndo akamleta Wolper na Irene Uwoya akawa amekubali, wakafanya kazi. Kwa maana yake Wolper anamheshimu sana Irene Uwoya, anamheshimu sana. Zamani walikuwa wanafanana mno, walikuwa ni kama vile mapacha, lakini kwa sasa hivi kidogo mili huyu Wolper ameshajikubali sana mwili na nini, lakini Uwoya bado ndo hivyo, mwili wake katika size fulani hivi, si mnene si mwembamba. Kwa sasa Wolper hawezi kukubali kumuona Uwoya anaonewa. Ndio maana hata kwenye kile walipokuwa wanarushiana maneno kati ya Ndikumana marehemu ambaye alikuwa mume wake na Uwoya, Wolper aliweza kuingilia kati na yeye akawa amemtusi kweli kweli Ndikumana. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye anataka Irene Uwoya aishi maisha ambayo yeye anajisikia na sio kupangiwa na mtu yoyote au kuonewa kwa aina yoyote. Basi Wolper hawezi kukubali hicho kitu kiweze kutokea. Kwa sababu kwamba huyo Martin Kadinda mbona hivyo, anasema kutwa kucha kila siku yuko na wanawake. Kiukweli mimi simpendi kwa hilo. Kwa sababu kwamba hii ni movie wanaigiza bwana. Issue ya range, kwani kosa lilikuwa ni la Irene Uwoya au chawa wake Aristotle? Yawa mwingine akaja akasema Mange kwamba Mange usikute wenzio wanaigiza hao. Huyu hapa mwingine anasema kwamba du, Mange hapo ina raha sana, ngoja nilipe mwaka mzima sasa. Hayo ndo maumbea ninayoyapenda. Kwa sababu kwamba nyie mbona sioni ile shape ya Lulu, macho yangu hayaoni vizuri au? Kwa sababu kwamba lo aibu, ila Mange Kimambi bwana, ujue ndo maana watu wanakuchukia. Maana kama waliofukuzwa wasingependa watu wajue, ila wewe umeshawaanika watu na renji zao. Si ni aibu hii jamani? Make hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba Kiandunje kilivyoamka kwa kujiamini, ila haka ka mtu bwana ni kafupi, bora walivyokatimua jamani. Kwa sababu kwamba manunu wake jamani kaingilia naye ugomvi. Kwa sababu kwamba Kistuli anajishaua sana na yeye anasema kwamba bora hata Wema kalivyomtimua. Kwa sababu kwamba alafu huyo Lulu ni mfupi kweli kweli, wala sija mtambua mpaka nimerudia rudia. Kwa sababu kwamba Manunu itakuwa ndo alirekodi hii, maana naye yumo anasikiliza mambo. Kwa sababu kwamba nyie mbona sioni shape ya Lulu au macho yangu hayaoni vizuri. Kwa sababu kwamba dada Mange zamani tufafanulie vizuri basi hii wengine. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.